Pande zote za dunia katika mkutano wetu huu muhimu juu ya fursa za uwekezaji katika dhamana za serikali. Mimi ninayezungumza naitwa Ali Mtanda. Ni afisa wa ubalozi mwandamizi ninayesimamia huduma za kikonseli na diaspora hapa London. Kwa hiyo kabla hatujaendelea mbele, naomba nitambue uwepo wa amidi wa mabalozi wote wa Tanzania nje ya nchi, ambapo kama tunavyomfahamu Mheshimiwa Mbelwa Kairuki tunaye, lakini vile vile tunaye mkurugenzi wa madeni ndugu Japhet Justin, nimemwona kama yupo amejiunga na sisi, lakini tutatarajia vile tuwe na wenzetu kutoka BOT. Tunamtarajia Bwana Fidelis Mkate ambaye muda wote ataweza kujiunga na sisi changamoto za internet zitakapokuwa zimekaa vizuri. Lakini nitambue uwepo wa wawakilishi wa mabenki mbalimbali, benki ya CRDB, CRDB mpo? Wawakilishi kutoka benki ya NMB, nimemwona dada Lucy Kimei.
Yes, nipo kaka. Nipo. Shikamoo, hongereni.
Asante sana, karibu sana dada Lucy. Lakini tuna wawakilishi kutoka NBC Bank. NBC tupo?
Tupo.
Asante sana. Wawakilishi kutoka Stanbic Bank. Stanbic tupo? Asante, nadhani wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kujiunga. Tuna mwakilishi kutoka Equity Bank. Equity tupo? Asante, wataendelea kuweza kujiunga. Kwa hiyo mimi kazi yangu itakuwa nafanya moderation na kama nilivyoweza kuzungumza, basi bila kupoteza wakati nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mbelwa Kairuki ambaye ndio amidi wa mabalozi wetu wa nje ya nchi aweze kuzungumza machache na baadaye niweze kumkaribisha kamishna wa madeni ndugu Japhet Justin na yeye aweze kutusalimia na aweze kuzungumza machache. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Asante sana Ali. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Na washukuruni sana kwa kuweza kushiriki kwenye huu mkutano ambao ni mahususi kwa ajili ya kupata taarifa za fursa za uwekezaji wa amana za serikali, government securities. Kwa niaba ya mabalozi wote tunawashukuru wanadiaspora mlioitikia wito huu kwa ajili ya kushiriki kupata taarifa za fursa hizi. Na katika mkutano wa leo kama alivyoeleza Bwana Ali, tunaye mwakilishi wa Wizara ya Fedha ambaye ni kamishna wa madeni Bwana Japhet Justin ambaye atazungumza na sisi kabla ya kuanza official presentation ya BOT. Ninaombeni radhi kwa mara nyingine tena changamoto za internet kule nyumbani. Naona wenzetu wa BOT wamepata changamoto kidogo, ndio maana wamechelewa kuingia na ndio maana mkutano wetu umekuwa delayed for almost 10 minutes. Tunaomba radhi na tunaendelea kuwafuatilia kwa karibu ili waweze kujiunga na kuanza kufanya wasilisho. Sasa tutakapoanza huu mkutano, kama watakuwa hawajaingia, tutaomba mturuhusu baada ya kamishna Japhet kuzungumza, basi yale mabenki mengine, naona wanasema wamevyofanya tulivyopanga. Nitaomba nimkaribishe Bwana Japhet ili aweze kuzungumza na hadhira hii, na baada ya hapo tutaanza presentation ya Bank of Tanzania. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Balozi na jumuiya nzima ya
Bwana Japhet, sijui unatusikia?
Yes, Mheshimiwa Balozi, sijui unanisikia na mimi? Mimi nakusikia vizuri.
Karibu sana.
Hello. All right. Unanisikia vizuri eh?
Nakusikia vizuri sana.
Okay. Asante sana Mheshimiwa Balozi na jamii nzima ya Watanzania wenzetu walioko Uingereza.
Naomba Bwana Edwin Mashola umute kifaa chako ili kisiinterfere na mkutano. Na naombeni watu wote mlioko online, kama huongei kwa sasa hivi tumute vifaa vyetu ili tuweze kuwasikiliza wazungumzaji. Asanteni.
Asante Mheshimiwa Balozi, na nisema niendelee kuishukuru ofisi yako na ubalozi wako kwa kuja na wazo hili na umuhimu wetu sisi ku bridge relationship kati yetu sisi tulioko nyumbani ambao tunaangalia soko la ndani, lakini kwa sehemu kubwa ya wenzetu ambao wanatamani kuwa sehemu ya soko la ndani. Labda tu niseme kwamba soko letu la ndani, na mtaniwia radhi nitakapokuwa nachanganya lugha, ambayo tunasema ni domestic market, limekuwa sehemu kubwa sana ya kuchangia katika budget financing au kupata budget kwa ajili ya bajeti ya serikali, na limeweza kuwa I would say an anchor ya miradi mingi ya maendeleo ambayo leo hii tunaona inakuwa implemented. Na labda tu kwa wale ambao hawakuwa wanafahamu, kwa bajeti ya mwaka wa jana, soko hili ambalo tunaendelea nayo itaenda kuisha ndani ya tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka huu. Soko la ndani linatarajiwa au mpaka sasa linatazamiwa kuraise zaidi ya 5.4 trillion. Kwa hiyo ni mzigo ambao ni mkubwa, na niwapongeze tu Watanzania wenzangu ambao wamekuwa wakiparticipate, na tumeona kwamba miaka hii ya karibuni our retail, I would say retail investors au wawekezaji mmoja mmoja, tofauti na mabenki na insurance ambao ndo wamekuwa siku zote wakidominate market, tumeona growth kubwa sana ndani ya miaka hii minne mitano ya retail investors ambao ni wawekezaji au individual au mtu mmoja mmoja ambao wameplay naweza kusema role kubwa na wanaendelea kuplay role kubwa. Kwa hiyo kwa mwaka wa jana tulikuwa na 5.4 trillion kama kiasi ambacho tumeweza kuraise kutoka kwenye minada, na labda niseme tu the uniqueness ya hii market ambacho ndo kinaweza kawa kitu cha tofauti sana duniani kwa wale ambao wapenzi wa fixed income au wa bond na treasury bills. Hiki ni chanzo mahususi kwenye kufund budget, na ninavyokiona kutoka hapa nilipokaa ni kwamba kitaendelea kuwepo kama chanzo. Kwa hiyo this is an investment opportunity which will last for a while, comparing na any other instrument. Why I'm raising this, it's on the back of the global turbulence ambazo tunaziona. Nchi kama Japan, they mainly borrow from their domestic market. Kwa hiyo soko lao la ndani liko very advanced comparing na nchi zingine duniani. They don't borrow from any other country, but rather they encourage more or less watu wa borrow kwenye soko lao la ndani. Likewise, kama nchi za Afrika, discussion kubwa tulionayo kwenye maeneo ya debt management ni mainly how to encourage growth ya domestic market kama substitute ya external financing. Hii inakuja kwa sababu domestic mainly inakuwa ni kwenye local currency ambayo inakuwa haikuletei pressure ya kuongezeka kwa thamani ama kupungua kwa thamani ya pesa yako. Kwa hiyo tumekuwa na discussion kubwa sana ya kuendelea kuangalia how do we encourage more African countries to deepen their domestic market. Tanzania might be one of the few unique countries in this space. Sio kwa kujisifia, lakini the way ambavyo tumeweza kuimanage hii market, naweza kusema tu una instrument combination ambayo it's quite interesting. Tuna zile ambazo tunakuwa na treasury bills za mwaka mmoja, zingine zinakuwa za miaka 2.
Lakini pia sisi ndio a few countries in Africa ambayo ina bondi zenye longevity ya more than 20 years. So we have grown our domestic market very well and we are seeing very good traction, especially kwenye bondi za miaka 20 na miaka 25 ambayo a few countries wanaanza kuitafuta kuanza kutengeneza hiyo preference kwa wateja wao, lakini I would say kwetu sisi tunaideepen now kwa sababu tayari tuna bondi za miaka 20 na hizo za miaka 25, lakini wenzangu wa BOT watawaambia tunazo za miaka 7, tunazo za miaka 10, tunazo za miaka 15, na tulivyojaribu 20 na 25 zilirespond very well na ndizo ambazo zina wateja wengi. Lakini ni why tunasema kwamba la kwetu soko liko vizuri kidogo, I would say we are seeing more traction ya investors ambao confidence pia inatengenezwa na uwepo wa tunasema secondary market. Kwamba you don't necessarily need to hold your bond to maturity, but rather there is an opportunity for you at some point kuweza kuiuza bond yako kwenye secondary market. Kwa hiyo the growth and the development ya Dar es Salaam Stock Exchange katika kusupport performance ya secondary market tumeona kwamba imekuwa also one of the solid instrument katika ku cultivate au ku motivate soko hili la ndani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya few development. And another key item ambacho ningeweza ukisema ambacho tumefanya mabadiliko makubwa, nadhani in 2022 you'll take note we did a bit of changes kupitia BOT ya kubadilisha hizi tunazosema kwamba foreign exchange regulations ambazo partly zilikuwa zina affect domestic market, kwamba mtu mwingine anaweza akasema mbona investors ni only wa Tanzania na kwa nini hatuoni traction ya some of the regional players. It's true that in 2014 was the only time we allowed au we opened up our capital account kwenye domestic market kuruhusu nchi za Afrika Mashariki. Na that was 2014. And just in 2022, it's when we open up domestic market kuwaruhusu pia players wanaotoka kwenye nchi za SADC. Kwa hiyo now kwenye capital account, especially kwenye bond au kwenye capital au kwenye domestic market na kwenye bond zetu, tuna uwezo wa kupata investors wanaotoka South Africa, wanaotoka Mauritius na wanaotoka some of the SADC countries. They have an opportunity to come and participate. Likewise for the East African Community, na pia tuliongeza hiyo opportunity ya ku open up for diasporas na Watanzania wenzetu. Kwa hiyo that was the development coming in in 2022. Our intention is to go out to open up even more further so that we attract even more profile of investors. Kwa hiyo kati ya kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi, serikali inafanya kazi na US Treasury au serikali ya Marekani upande wa wizara yao ya fedha, na mainly wanatufanyia technical assistance ya kuangalia how we could run a parallel bond market. Hizi ni na nawiwa kulitaja hili kwa sababu potentially we want to attract even a different investors profile, which is also very critical component ya kudevelop domestic market. Hii profile kuna wenzetu wenye imani tofauti, let's say hawataki kulipwa riba, but rather wanatamani kuweka investment zao na wao wanasema kwamba kupewa riba au kulipwa riba inakuwa ni kinyume na mapenzi yao. Kwa hiyo we are looking to open up a sukuk window kwa wale ambao wana interest. You could also explore a parallel market which is being run by government of Indonesia baada ya kupata support ya Marekani. Hii intention ni kuattract baadhi ya portfolio investors ambao watasema kwamba we are interested kwenye bondi ambazo hazitakuwa zinatulipa riba. Kwa hiyo we believe that also will attract an additional group of investors, could be some wako kwenye discussion hii, but it's an area where we are working on.
And that's the future of domestic market. You have seen we've done credit rating, and that's also meant to, as we open up our capital account further, intention is to increase even more players in the domestic market. So on the back of that background, I believe it'll be an interesting discussion today to hear from the local banks and international banks who are working with us, and why Japhet, labda niko kwenye kikao hiki kama kamishna wa deni la serikali. We all are aware that central bank anakuwa fiscal agent wa serikali. Kwa hiyo hizi instrument katika fiscal space ni instrument za serikali, na BOT anakuwa anafanya on our behalf. So the development of domestic market, it's a work we work together to pursue and give more opportunity kwa Watanzania wenzetu waweze kupata another room ya kufanya investment. So we look forward for this interesting discussion. I'm here to take note of the conversations and the areas of interest where you'll be able to raise. And keen is to see how we could develop this further and see kwenye ile ripoti yetu tunayoitoa kila mara kuona kwamba a diaspora component also inakuwa inaongeza investors wengi. So Your Excellency, Mheshimiwa Balozi, really appreciate for this opportunity and looking forward for this conversation.
Asante sana Kamishna wa madeni kwa wasilisho hilo ambalo ni muhimu na ni jema sana kwa wanadiaspora kwa ujumla. Kwa hiyo sasa nimkaribishe ndugu Fidelis Mkate, mwakilishi kutoka BOT, aweze kuwasilisha mada yake. Karibu sana ndugu Mkate.
Asante sana Bwana Ali Mtanda na pia Balozi Kairuki na participants wote. Mimi naitwa Fidelis Mkate kama ulivyotambulisha, ni Head Division ya Market Analysis, Surveillance and Monitoring. Together we are here with the team and our superiors to take you through this presentation on government securities. So I would like to introduce my colleague, Mr. Musa Ambika, who is a financial analyst and the director of financial markets, to take us through. As well, we'll accompany him in case of any questions. The team is well equipped here to tackle any questions that will be asked by the participants. Thank you. With that, with your permission, I would like to invite Mr. Musa Ambika to take us through. Thank you.
Asante Fidelis. Mheshimiwa Balozi, Kamishna na uongozi wa BOT ambao uko hapa. My name is Musa and I'm going to give a brief introduction in government securities today. And I'll try my best. My presentation is going to be very short so that everyone can get enough time for questions at the end. So I'm expecting a lot of questions from everyone. Let me finish my presentation, and if you have any question in the meantime, you can write it in the chat. We'll take them down and we'll try to answer as many questions as we can. So a brief introduction into government securities and the Bank of Tanzania. So the Bank of Tanzania is the government's bank, and for that matter, we are the government's agent in a lot of things. Our main job is to make sure there's no inflation. We do a lot of things. People might know we print currency, we house commercial bank accounts, we house government accounts. But another important role that we have is issuing government bonds and bills.
And as Commissioner alikuwa ashaelezea, we are helping the government finance its budget by issuing those government bonds and bills. Kwa hiyo nitaelezea kidogo what are bills. Bills are instruments that will mature. Maturity manake utaporudishiwa kuwekeza leo utarudishiwa hela baada ya mwaka. Kwa hiyo bills ni less than a year. Kwa ukiwekeza hela yako leo utarudishiwa hela yako. Na bonds ni instrument ya maturity ambazo ni zaidi ya mwaka mmoja. Huko other differences kwenye bills na bonds, ni kwa haraka haraka ni hivyo. Serikali inahitaji na finance deficit yake ambayo ndo tunaona najenga barabara what. Budget ya kila mwaka, Mheshimiwa Waziri alitangaza pale kwamba kuna deni la nje, deni la ndani. Kamishna kwamba Japan wao deni lao kubwa ni la ndani, na sisi tuna hope siku moja itakuja kuwa hivyo, Tanzania deni kubwa litakuwa ni la ndani. At the moment nchi nyingi za Kiafrika bado madeni yao ni ya nje, lakini over time as the economy develops tuna expect pia much of what tutakuwa tunakopa kinatokea ndani. So this is a brief timeline of government securities, of the local tunaita local bond market. Na serikali ilianza kuissue government securities in 1997, na mwaka 2002 ikaissue 5 year bonds. Ilianza kwanza na bonds za miaka 2 and then 5 year baadaye zikatokea, na mwaka 2002 wakaissue 5 year na 7 year, na simultaneously pia mwaka huo walianza kuzilist stock exchange. Maana yake mtu akinunua hiyo instrument anaweza akaenda akaiuza kwenye soko la hisa, kwamba ukinunua kwenye minada ambayo tunaifanya sisi hapa Benki Kuu kwetu, unaweza subsequently unaenda ukaiuza kwenye secondary market ambayo ndo stock exchange kwa Tanzania. Mwaka 2014 tuliruhusu residents au watu ambao wanaishi na kufanya kazi nchi za EAC, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuwekeza kwenye government securities mwaka 2014. Na mwaka 2019 tuli lengthen maturity profile yetu kama mlivyomsikia commissioner alisema we are one of the fewest countries in Africa to have a long long term maturities ambao ndo kama hiyo unaona 20 year. It was first issued in 2019, and mwaka 2021 we even lengthened that maturity profile further to 25 years. Na mwaka 2022 we accommodated residents of SADC na Watanzania ambao wako diaspora kuwekeza kwenye government securities. Kwa hiyo hapo tulipo sasa hizi resident wa EAC, wa SADC na Watanzania ambao wako diaspora ambao ni raia wa Tanzania lakini wanaishi diaspora, au watu wanaweza kuwekeza kwenye government securities. Okay, nitaelezea kwa kifupi bills ni nini na bonds ni nini na differences zao kwa haraka haraka. Nilishaelezea mwanzoni. Treasury bills na mature below one year. Treasury bill maturity zake kwenye minada yetu ni 35 days, 91 days, 182 days na 364 days. Maana yake ukiwekeza kama 35 days, ukiwekeza leo utarudishiwa hela yako baada ya 35 days, ukiwekeza leo 91 days na zingine na hivyo kama nilivyoelezea. Treasury bonds, I have no idea. Kumradhi.
And I'm going to apply to be my emergency Sarah. That's great. I've got time now if you want to pick up from where we left off. Yeah, that'd be really good. And you have to fill out the form.
Okay. Treasury bonds ndo tunaitaga hati fungani. Kwa hiyo ukiwekeza leo utarudishiwa hela baada ya hiyo miaka ambayo tumetangaza. Kama tumesema ni miaka 2, kwa hiyo ukiwekeza leo utapata hela yako ndani ya miaka baada ya miaka 2 kupita.
Tofauti nyingine kubwa kati ya bills na bonds ni kwamba bills faida yake haionekani. It's not, it's implied. It's not stated or quoted. Ila bonds faida yake inaonekana. Kwa hiyo tunatangaza kabisa kwamba bwana, ukiwekeza miaka 10 kwa mfano kwenye hii chati yangu hapa, utapata 11.44% every year. Ukiwekeza miaka 20 utapata 15.49% every year. Tofauti ya bills na bonds ndio zilipo hapo. Another difference ni kwamba bonds ukiachana kwamba zinakuwa ni above one year, bonds zinaweza kuwa priced, hii nitaelezea kidogo kwa kifupi, lakini kama kuna maswali tutapata mwishoni, at premium, at par or at discount. So nitaelezea kidogo. Deni la serikali linakuwa tunaita technical term ni nominal value of, kwa urahisi asilimia 100. Lakini au napata sababu gani? Sometimes mazingira ya kiuchumi yalivyo, kuna muda hiyo asilimia ambayo mimi nimeitangaza asilimia 15.5 ni kubwa sana, hata uchumi ufanye vizuri, watu hawana sehemu ya kupeleka hela zao, wataileta serikalini. Kwa hiyo itagombaniwa ile asilimia 15.5. Kwa people will be ready to pay more than the 100 ambayo mimi nilitangaza. Kwa hiyo itakuwa iko priced at premium. Lakini sometimes people feel like the economy is doing well, they can get much more kwenye other investments au business. Kwa hiyo wanaona hiyo 15.5 assume nayo hapa ni ndogo. Umeona eh? Kwa hapo sasa watakuja na bei ndogo. This is a bit technical and if we have any questions we'll ask them in huko mbeleni. Lakini the biggest two differences ambazo tunazo kama nilivyoelezea mwanzo, ya kwanza ni maturity. Bills ni short term, very short term, ni pungufu ya mwaka. Bills lazima uziprice chini ya 100 kwa sababu hazilipi kuponi kama hizi nyingine. Hatutangazi faida, faida yake ni implied. Faida yake ni difference kati ya ile ile unaoweka na ile ile utakayolishiwa baada ya mwaka au huo muda ambao umewekeza. Na kwenye bonds tunakutajia kabisa kwamba interest utalipa kiasi fulani fixed every year. Interest utalipa every year twice a year. Kwa kama ni asilimia 15 utapata 7.5 after 6 months, 7.5 after 6 months. Alafu bonds zina uwezo wa kuuzwa even after a year, 2 years, 5 years, 10 years, 15, 20, 25. Na sio lazima uwe 2015. You can even potentially, if you buy it from secondary market, it can even be 17, 16 kulingana na ambavyo wewe na mwenzako mmekubaliana. Kumbuka nilisema bonds zimekuwa listed kwenye secondary market, kwenye stock exchange, it means someone can potentially sell a bond that they own. Naendelea. Kwa the only two ways you can buy or can, I don't know, invest in a bill or a bond. Ya kwanza ni through the primary market, ambao hizi ni auctions tunazozifanya sisi BOT tunatoaga matangazo every Friday na tunafanyaga auctions every Wednesday. Kwa auction ya Wednesday ijayo tunatangaza Friday hii. Kwa kama this Friday ya juzi tumetangaza auction ya kufanya tunaofanya this Wednesday, na kwa kawaida mwezi wa sita mwishoni tutatoa kalenda ya mwaka mzima. Auctions za mwaka mzima zinaonekana na inakuwepo kwenye website, kwa someone can plan ahead. If I want to invest, maybe assume mimi my preference ni 5 years. We don't do 5 years every week. Kwa kuna specific dates ambazo zitakuwa zina 5 year kwenye kalenda. Someone can go and plan kama mimi 5 year labda mwezi wa tisa. Kwa kuna procedure ambazo zitakuwepo, tutaelezea how to invest, lakini point is because tunatoa kalenda well in advance, you can plan ahead before going to To invest. The other way you can invest ni kwamba the same zile bonds ambazo tumeissue in the past, all of the bonds we have issued in the past ziko listed at the secondary market, Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo it means if you want an existing instrument yoyote ile, you can go through a broker na ukauziwa ya bond ambayo mtu anayo au mtu mwingine ambaye anauza. Haya, to participate in either of those two ways nilizotaja pale mwanzo, hiyo ya auctions, minada kwenye tunafanya BOT au kwenda secondary market, you need to have an investment account. Kwa sisi huku tunaziita CDS account, Central Depository System. Central Depository System ni register ya taarifa za wawekezaji wote. Hiyo ndio maana ya Central Depository System. Kwa wewe ili kuweza kumiliki hiyo bondi ya serikali sasa inabidi uwe ni member wa hiyo Central Depository System. Kwa hiyo unabidi uwe na kitu kinaitwa CDS account. Kwa CDS account kufungua utaenda kwa mawakala wetu ambao tunawaita Central Depository Participants, ambao hao mawakala wetu ni mabenki karibia yote ya kibiashara na madalali wa stock exchange. Msipate ukakasi ukisikia dalali, sio yule wa nyumba, sio madalali ambao ni informal, ni kwamba tu Kiswahili cha broker ni dalali. Kwa hiyo lazima utabidi upitie huyo kwa huyo mtu ushiriki kwenye soko la hisa. Huwezi shiriki kwenye soko la hisa mimi Musa au Fidelis hawezi shiriki kwenye soko la hisa moja kwa moja, lazima atapitia kwa dalali wake ambao sasa kwa Kiingereza ndo au brokers wa DSE. Kwa hiyo either one of these groups, mabenki, kuna mabenki tuko nao hapa, kama mna maswali mtawauliza watajibu, na pia brokers au wa DSE wapo. Kwa any one of those ukienda anaweza kukufungulia hiyo CDS account. Kama wewe ni individual, yani maanake mtu binafsi, mimi hapa Musa, utahitaji kuwa na kitambulisho chochote kinachotambulika na serikali, leseni, passport, NIDA, picha ya rangi yoyote, passport size ambayo sio lazima sijui background nyeupe ya blue, yeah, just it has to be just colored passport size, TIN number, na uko nje ya nchi nimeongeza hapo requirement ni video na account yako ya shilingi, because hata tumeruhusu na SADC na diaspora kuwekeza letu bado ni ya shilingi. So you still have to you have foreign currency, you have to sell it to your bank, and your bank gives you shillings so that you can invest them in the government bond. So the government only accepts shillings for these bonds. Other groups can invest as well. Kwa hiyo you can invest jointly with your wife, your brother, your son, your daughter, your friends, kikundi, kikoba. You can also invest for your kids wao wenyewe, lakini unabidi pia upeleke taarifa zako. And companies can invest as well. We have pension funds and commercial banks, brokers, fund managers ambao ni investors kwenye hizo government securities. I'm hoping you're going to ask questions, so I'm going to go quickly. Kwenye auction, kuna namna mbili za kushiriki kwenye auction, na namna ya kwanza ni kubid competitively, na namna ya pili ni kubid non-competitively.
Kwa hiyo hasa utakwenda.
Kwa hiyo
Hello.
minimum amount.
Samahani kidogo kaka Mkate, kwenye skrini yako kuna michoro fulani inaonekana, labda unaweza kurekebisha skrini yako kama iko kwako.
Okay, ni mwenzangu Musa. Okay, tungoja tuliangalie.
Okay.
Samahani kidogo, naona inashindikana kutoa na huku haioni. Sasa sijui changamoto ni nini hasa, lakini nitaendelea
Sasa hivi haionekani.
kujaribu kuona inakuwaje. Poleni kwa hiyo.
Sasa hivi inaonekana, labda tujaribu kuendelea tuone.
Ah, okay, sawa.
Okay, kama nilivyokuwa naelezea mwanzo, kwa hiyo kuna non-competitive na competitive. Competitive bidding, kama ulikuwa tunasikilizana, kuna muda nilielezea kuhusu issue ya bei na nikaelezea sometimes kuna ushindani kwa sababu say unajua hizo bonds za serikali ni fixed coupon. Kwa sometimes ya 15.5 niliyoelezea pale mwanzo, sometimes it's a bit high kwa mazingira ya kiuchumi ya muda huo. Mfano mzuri ni muda wa COVID, watu hawaendi kazini, biashara hazifanyi vizuri, transport, tourism sector is not doing well. If the government announces 15.5% and I have idle cash, this is a very good opportunity. I want it. I want the 15.5% kwa gharama yoyote ile. Tukiwa tunashindana mimi na mwingine na mwenzangu, it means bei ya hichi kitu kitapanda. Kwa hiyo ile nilielezea kwamba mimi napewa kwa shilingi 100 mimi kama Benki Kuu, lakini watu wanaweza wakaja kwenye mnada na zaidi ya 100 kama kitu kina ushindani. Kwa hiyo kuna dirisha sasa la ushindani na kushindana, na slide inayofuata nitaelezea unashindana vipi, lakini kwa sasa hivi nitaelezea tu madirisha. Kuna la kushindana ambalo itabidi uweke bei, useme bei yangu ni fulani, 105, 95, 98, 98.25, 97.22, vitu kama hivyo. Alafu kuna dirisha ambalo si la ushindani ambalo wewe utawekeza kulingana na bei ya wastani ya mnada ya siku hiyo. Kwa hiyo kama watu bei ya siku hiyo watu wakishashindana imekuja imepatikana ni shilingi 100.52, wewe unahitaji kulipa shilingi 100.52. Caveat pekee iliyokuwepo kwenye hiyo ya kutoshindana ni kwamba hauwezi kuwekeza zaidi ya milioni 50. Hauwezi kuwekeza zaidi ya milioni 50. Kwa kama una amount kwa mnada huo in particular, una amount zaidi ya milioni 50, itabidi uwekeze kwenye hiyo competitive sasa. Kwa kuanzia milioni 50, kwa zaidi ya milioni 50, kwa milioni 51 mpaka potentially bilioni 2 kama unayo, wewe utabidi ucompete. Ushindani lakini si, tusi confuse kahisi ushindani ni kwa sababu ya amount. Yaani mtu asihisi kwamba mimi kama na milioni labda 1 sitaweza kushiriki kwenye mnada, labda atachukua yule mwenye bilioni 2. Hapana, ushindani ni bei. Mwenye bei ya juu zaidi ndiye. Kwa kama una milioni 1, yeye ana bei nzuri labda 105 na mtu mwingine tano, milioni 1 akashindwa, itegemea na bei ambayo serikali itakuwa inataka kwa siku hiyo. Kwa hiyo that is the only competitive, haushindani. Kwa hawa sio compete, itabidi uje uwekeze, lakini kwenye average ya hao ambao wameshashindana, walioshinda. Minimum amount kwa bonds ni milioni 1 na kwenye bills ni milioni 500. Haya, kwa hiyo kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwenye minada tunatangaza every Friday kwenye gazeti la serikali na kwenye website. Samahani moderator, kuna mtu anachora ana cross. So, every time I try sharing it again, huyu mtu ana cross tena, kwa hiyo I'll keep breaking and ambaye anachora please asichore. Sawa. On Friday tunatangaza auction on Wednesday. Kwa kumbuka kule mwanzo nilisema to participate lazima uwe ni member, uwe na hiyo CDS account. Kwa hiyo kwa yule mtu wako ulienda kufungulia CDS account, whether it was a broker or a commercial bank, utaenda pale, utaenda na fomu, utaenda na hiyo CDS namba yako, utamwambia bwana, mimi na CDS account yangu hapa, naomba kuwekeza mnada fulani. Utajaza form, form inaitwa bid application form. You don't need to cram all of these. I think you just have to know kwamba you have to go to a registered commercial bank or broker, lakini watakuelekeza how to fill in the form na mambo mengine yote. Kwa hiyo wale wana access na system yetu na wanaweza wakaona mnada. Kwa hiyo wewe ukiwa na amount na bei, wao wakishajaza form, wao watakufanyia bidding, watajaza details zako kwa niaba yako, na our system will rank the bids from highest to lowest. Kumbuka niliwaambia bei ndo the biggest factor. Kwa our system will rank the bids, na wale wenye bei nzuri watashinda. Kwa hiyo all of these forms zipo kwa our CDPs ambao nimewataja, commercial banks na brokers, na pia website yetu ina hizo form. Nimekaribia kumaliza, lakini tungependa kuonyesha simulation ambayo ipo kwenye website yetu. Nielezee hiyo issue ya bei, hiyo issue ya shilingi 100 na kuendelea na 100 na chini, alafu and then tutakaribisha maswali. Kwa hiyo moderator, kama utaniruhusu nionyeshe hiyo simulation. So our website is currently down, mtatusamehe, probably ni haya mambo ya mtandao. Kwa hiyo I will use Excel for now. Just quickly hapa I will explain. Sawa, I will explain and then people can ask questions. I'm sure this is where everyone will have questions because wanataka kujua nikiweka hichi nitapata nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo quickly assuming my
Mchoro wangu huyo kashachora mwingine.
Please, please, please stop drawing the screen. Sawa, yeah, our current bonds on offer ni 15.95, 15 point yes, yeah. Sawa. Kwa hiyo assuming nawekeza milioni ngapi? 50 kwenye bondi ya miaka assume, okay, naweka milioni 50 hapa. Hii 500 niweke 50. Sawa, niweke moja 65, 65, au hapa niweke 100, 65. Let us focus on these two that people like to invest in. Haya, kwa hiyo nimeweka milioni 50, sawa, ndio hela ambayo mimi nimekuja nayo cash kwenye akaunti yangu, alafu nimewekeza kwenye mnada.
Nikafanikiwa kupata mnada kwa shilingi 100. Cost value ni ile ambayo mimi nimeweza kuwekeza ambayo ni milioni 50. I'm hoping everyone anaweza kuona. Alafu face value ni ile ambayo nitarudishiwa na serikali siku ya mwisho. Kwa hiyo kama nimewekeza shilingi milioni 50 kwa shilingi 100, ambayo 100 ndo gharama ya deni langu na ndo deni langu nomino, face value yangu itakuwa milioni 50. Kwa asilimia 15.49 kila mwaka nitaingiza kuponi ya milioni 7.7, na kila nusu mwaka nitaingiza kuponi ya milioni 3,800,000, na hizo nyingine ni monthly, na hii ni kuponi ambayo nitapata mpaka hiyo bondi itakuja kumature. Kwa milioni 454.9, it means ndani ya miaka 5, tuseme miaka 5 6, utakuwa usharudisha milioni 50 yako. Nitabadilisha hapa huu mfano, nitaweka bei nyingine. Kwa hapa nimeweka 100, nitaweka bei 105, sawa? And you see kwamba ukiwekeza above 100, kumbuka serikali inakurudishia 100 mwishoni. Kwa hiyo wewe hii face value ndio bondi yako, value ya bondi yako, na coupon inapigwa kwenye hii face value, utarudishiwa hii face value mwishoni. Kwa 105, face value yangu itakuwa a bit less, umeona, itakuwa 47 million, na coupon yangu inapigwa kwenye 47, sio kwenye 50. Kwa hiyo ukiwekeza 105, cha kukumbuka tu ni kwamba ukiwekeza 105 ni faida kwa serikali, lakini ni hasara kwako, na hiyo ultimately itapunguza faida yako. Umeona eh? Faida yako itapungua kwa sababu sasa na yule ambaye amewekeza shilingi milioni, yule ambaye amewekeza kwa shilingi 400, ile bwana mfano nilielekeza before, lakini what if we invest kwa 95 and you will see ile face value yako imekuwa kubwa. Kwa hiyo umewekeza milioni 50, lakini in the end serikali inakurudishia milioni 52, na every year unapata milioni 8 kama kuponi yako, na every 6 months milioni 4, nadhani ni kama 700,000 kwa mwezi. Lakini what if pia nikasema badala ya milioni 500 niwekeze milioni 200? What if nikawekeza milioni 200 kwa mwaka, kuponi itakuwa milioni 32, which is equivalent to milioni 16 kila miezi 6. Milioni 16 kila miezi 6 ni kama milioni 2.7 kwa mwezi. So you see, vitu vikubwa hapo ambavyo tunajifunza ni kwamba uwekezaji wako unapokuwa ni wa gharama kubwa, na pia faida yako inakuwa kubwa. Asilimia ni asilimia, asilimia 15 na asilimia 15. Kwa asilimia 15 ya kidogo inakuwa kidogo, asilimia 15 ya kikubwa inakuwa kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu ambaye amewekeza kwa mfano bilioni 1, huyu mtu ana take home a lot of money every year. Hapa kuponi yake tu kwa mwaka ni milioni 15 sijui point ngapi, hiyo milioni, sorry, milioni 160 kwa mwezi inakuwa milioni 13 point 14 point. Kwa hiyo you can see, yani unavyowekeza hela nyingi na faida yako inakuwa kubwa, sababu asilimia ni asilimia. Kwa asilimia kitu kikubwa inakuwa kubwa, asilimia kitu kidogo inakuwa ni kidogo. Lakini pia kitu kikubwa ni cha kujifunza ni kwamba bei ikiwa at a discount, it means faida ni kwako. Discount inakusaidia wewe, unawekeza kidogo unapata kingi. Bei ikiwa at a premium, ni hasara kwako, kwa sababu ni faida kwa serikali definitely, lakini kwa investor ni hasara, kwa sababu utawekeza kingi utapata kidogo kwenye kuponi na kwenye kurudishiwa mwisho wa siku. Mimi nimemaliza, labda kama nataka turuhusu maswali kwa labda kama bosi wangu Fidelis ana anything to add, and then we can try to respond to some of the questions. And then yeah, asante sana moderator.
Asante sana BOT kwa uwasilisho hilo ambalo limetufungua na limetupanua uelewa kuhusiana na maeneo haya ya uwekezaji hasa katika dhamana za serikali. Tuna session maalum ya Q&A. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ana maswali kuhusiana na eneo hilo, basi muda mwafaka utakapofika tutatoa fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kuchukua maswali hayo. Lakini niwaombe radhi kwamba katika chat room yetu tulipata hackers ambao walikuwa wanatumatuma message ambazo si za kiungwana kwa kutumia jina la Ali Mtanda, na hao hao ndio walikuwa wanajaribu kidogo kuweza kuchora chora hapa hizi screen zetu. Kwa hiyo timu yetu ya ICT inaendelea kuliangalia hilo, na nitoe tu onyo kwa wale ambao wanafanya hivyo, basi waache, kwamba tunaangalia na tunaweza tukachukua hatua za kisheria pale tutakapobaini kwamba mtu anajihusisha na mchezo huu. Baada ya wasilisho hilo, sasa nimkaribishe mwakilishi kutoka benki ya CRDB Bank kama yuko tayari, basi aweze kuchukua dakika chache kwa ajili ya kuweza kutoa wasilisho lake. CRDB Bank, kama mpo. Asante CRDB, kama bado.
Ya CRDB Bank tupo?
Asante sana. Tuendelee, tuendelee. Asante.
Tupo.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa, nashukuru kwa nafasi ambayo mmetupatia na tunashukuru sana kwa presentation nzuri sana ambayo imewasilisha na bwana aliyepita. Kwa majina mimi naitwa Mary John Mponda, ni natokea benki ya CRDB kitengo cha hazina masoko taji na dhamana. Nikiliangalia dawati zima la uwekezaji kwenye masuala ya capital market. CRDB tumeona ifanyia kazi na tunanufaika kwenye hili pia. Sasa kupitia benki ya CRDB inamsaidiaje diaspora kuweza kuwekeza? Of course kuna Tanzanite account, lakini pia kuna account ya custodial account ambayo inakusaidia wewe diaspora kuweza kuingia kwenye soko lolote Tanzania, lakini pia kuweza kuwa na account kwenye local market, whether umeukana uraia ama haujaukana uraia, unaweza ukafungua account specifically kwa ajili ya kuweza kuwekeza. Lakini kupitia kitengo chetu cha capital market, of course, cha kwanza tutakaa na wewe, hii umefunguliwa macho. Lakini unaposema unapotaka kuwekeza lazima uwe na financial advisor ambaye atakushauri kulingana na pesa ulizokuwa nazo na malengo uliokuwa nao katika kuwekeza kwako. Kwa hiyo kupitia kitengo chetu cha capital market, sisi tuna kazi kubwa tatu: kukaa na ndugu mwekezaji kumwelewesha, na akishaelewa tunamsaidia kuwekeza, na akishawekeza sasa tunamsaidia ku keep track ya ile investment yake. Tunaelewa mko mbali, mtahitaji kupata report from time to time, mnahitaji kujua coupon imeingia lini, mnahitaji kujua hiyo coupon iliyoingia uifanyie kazi gani. Kwa hiyo kupitia kitengo chetu cha capital market tunakusaidia wewe uliyeko mbali ya Tanzania kuweza kuyafikia haya yote. Tunawakaribisha sana sana sana. Tutaacha email zetu, tutaacha namba zetu za simu, wakati wowote, muda wowote, karibuni, tutakuwa pale kwa ajili ya kuwasikiliza. Tuna timu kubwa ya watu zaidi ya 12 ambayo iko dedicated kwa ajili ya kusaidia Watanzania wanapata elimu ya kutosha na nawawekeza kweli kweli kwenye hizi treasury bond za BOT. Kwa hivyo kwa nafasi hii tunasema asante BOT, lakini tupeane chachu sisi wa Tanzania ambao tuko nje tuweze kuwekeza. Zinalipa, amini usiamini, naambiaga watu ni sawa sana kuwekeza pesa kwenye karatasi. Unaweka hela leo, baada ya miezi 6 unaanza kupata rent yako kama kawaida. Kwa hiyo kwenye chat nitaweka mawasiliano yetu. Karibuni sana, tuko pale kwa ajili ya kuwasaidia.
Asante sana CRDB kwa ujumbe huo. Nadhani wanadiaspora tutembelee katika chat room tuweze kupata mawasiliano yao na tunaweza tukawatembelea baada ya hapo kuwasiliana nao hasa katika idara hii hapa kitengo hiki cha capital market. Niwakaribisha sasa NMB Bank, tafadhali karibu. NMB kama tupo.
Hello.
Hello, karibu.
Samahani.
Naam.
Asante, naona imekuwa changamoto ya wote na samahani sana. Labda kwa ufupi tu na ili kuokoa muda, nisingependa kurudia ambacho mwenzangu aliyetangulia amekisema Mary kutoka CRDB, na sisi kutoka NMB tunatoa huduma Hizo hizo zinaweza kupatikana custodian services, lakini sio hivyo tu, kwa wanadiaspora tuko tayari kwa kuwawezesha kwa wale ambao hawana account kuwa na account ili waweze kuestablish nao CDS account zao za kuweza kufanya uwekezaji, na pia tuko tayari pia kuwatambulisha kwa madalali au brokers ambao tunafanya nao pia sisi kazi, na sisi wenyewe tuna custodial services ndani ya benki. Kwa hiyo ukiwa tayari kama mwanadiaspora, ile ni huduma unapata bure. Kwa mteja ambaye yuko nyumbani ni huduma ambayo anailipia. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imekuwa ni namna moja au nyingine, serikali na sisi kama mabenki tumechukua kwamba hii ni fursa kwa wateja wetu ambao wako ndani na ambao wako nje ya nchi, lakini kwa kuwapa wepesi wa kupata hizi huduma. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote ambao wanatokea nchi tofauti tofauti, madiaspora, kuchukua nafasi hii ya uwekezaji ambao uwekezaji salama na uwekezaji wa muda mrefu kwa watoto wako, kwako binafsi na kwa wale ambao wana makampuni hasa nadhani ambao wengi wamewekeza sasa hivi nyumbani vizuri, wangechukua fursa hizi kuweza kufanya uwekezaji wa namna hii. Ni nafasi ambayo ya kipekee kabisa kuweza kupata hawa wahusika wenyewe kuwepo leo na sisi. Kwa hiyo nadhani tuache muda mrefu ili wateja wetu au wanadiaspora waweze kuuliza maswali ambayo yamekuwa yanawakereketa kwa muda mrefu. Karibuni sana NMB, karibu yako NMB kwetu. Asante.
Asante sana dada Lucy Kimei kwa ujumbe huo. Usisahau kuweka mawasiliano yetu katika chat room ili wanadiaspora waweze kutufikia kwa huduma hiyo. Niwakaribishe Stanbic Bank. Stanbic kama mpo, mwakilishi kutoka benki ya Stanbic. Asante. Kama Stanbic bado hamko tayari, niwakaribishe sasa Equity Bank. Mwakilishi kutoka benki ya Equity. Asante, naona bado hawako tayari. Watakapokuwa tayari basi tutawapa fursa japo kuweza kuwasalimia na kuweza kusema chochote. Kwa hiyo sasa tuingie katika session hii ya maswali na majibu. Kwa hiyo tuchukue maswali machache. Kwa kuanza na ndugu Eric Michael, naona umenyosha mkono kwa muda mrefu. Ndugu Eric, kama una swali lolote.
Asante. Unaweza kunisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Aya, asante sana. Nilikuwa na swali tu kwa Mponda wa CRDB na Lucy. Nilikuwa swali langu ni kwamba kuweza kupata hii financial advisor kwenye kama sie wana diaspora, minimum investment ni kiasi gani tunachohitaji kudeposit kwenye account? Asante sana.
Asante, tunaweza
Asante. Kwa mwongozo tunachukua maswali tutajibu baadaye au tunajibu moja kwa moja?
Moja kwa moja.
Okay, sawa. Asante sana kaka yangu uliouliza swali zuri. Kwenye upande wa advisory ukija kwetu, so long as unafungua account ya custody, kwenye upande wa advice we won't charge you, rather tutakuchaji kule kwenye account ya custody ambao unaenda kuwekeza, kwa sababu chachu yetu sisi sio kukupa elimu tu, chachu yetu ni kuona kwamba wewe mwisho wa siku elimu tuliyokupa umeifanyia kazi, umeenda umewekeza. Kwa ukija kwetu tutakaa na wewe, tutakushauri bure bila kukuchaji chochote. Baada ya hapo tutafungua akaunti ya custody, tutaanza kuwekeza na wewe na tutahakikisha kila unapoenda kuwekeza unapata faida, na chaji zetu ni asilimia 0.2 ya total asset under management subjected to a minimum ya shilingi 500,000 kwa mwaka. Hiyo ni moja, lakini kuna ndugu yangu kwenye chatroom kama umeona ameandika wao ni mashahidi ya TUD. Ikija kama association ya diaspora, what we do tunafungua jina ya akaunti ya diaspora alafu tunakuwa tunaingiza investors katika omnibus model. Kwa unakuta badala ya kuchaji independent charges kama wewe personal, inakuwa ni group charge za makaratasi mengi marefu. Kwa kupitia TUD, watu wangu wa nguvu ambao tumeanza nao tangu mwaka jana, wao walifanikiwa kufungua akaunti ya custody, walifanikiwa kuwekeza kama association, lakini pia wao wakitaka mtu ndani ya akitaka kuwekeza anakuwa introduced to na management ya TUD, anafunguliwa account kirahisi, anaweza kuwekeza. So kwenda kwenye swali, advisory haina charges, lakini charges zipo kwenye custodial services ambapo tunachaji 0.2% ya total asset under management, which is very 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 peanut. Sisi tunachotamani wewe ufaidike zaidi na uwekezaji kuliko sisi kuchukua kutoka kwako. Karibu sana. Na exclusive ni kwamba sasa hivi CRDB imechukua leseni ya brokerage, kwa hiyo come July tutaenda kuilaunch, mtaona CRDB ikiwa na brokerage pia. Kwa mambo kwetu ni mazuri sana sana sana.
Asante kwa majibu hayo. Twende sasa kwa ndugu Janet. Dada Janet, kama una swali.
Ndiyo, asante sana kwa presentations kutoka kwa BOT na mabenki yaliyotuelezea. Swali langu tu ni kwa BOT kuhusu rates. Nafahamu kuna kipindi zilishuka, lakini sasa hivi rates alizokuwa natumia mfano ni zile za zamani. Je, zimerudi zile za zamani au ule ulikuwa ni mfano tu? Asante.
Moderator, naomba nijibu swali lilivyoulizwa na participant ni kwamba rate za zamani bado zipo, ila kwa Februari mwaka huu tuliishi market zinapenda sana bond ambazo kwanza ni za long term, ambazo zenye high yield au high coupon. Kwa hiyo hicho ndio ilichofanya. Kwa hiyo hizi ni reissued, na nia kubwa ya kufanya hivyo ni kutengeneza yield curve, yani tupate graph ambayo itaweza kutupa at every specific point rate ya bond, kwa sababu tunajua bond tuna issue mpaka miaka 25, lakini bond tuliyo issue mwaka jana tukifanya mwaka juzi, tuseme mwaka 2020, tuka reissue tena leo 2024, hiyo haitakuwa ni bond ya miaka 25 bali itakuwa miaka 21. Kwa hiyo nia yetu ni kuweza kupata hizi benchmark. Kwa hiyo hizi bond tutazitumia kama benchmark ili ziweze kutupa kwenye graph yetu rate gani pale unapotaka kuuza bondi yako. Kwa mfano umekaa nayo bondi ya miaka 25 na imeisha run for 4 years, that means is the 21 years bond. Lakini tunataka reference unapotaka kuuza kwamba je, ikiwa na miaka 21 hapo ni itakuwa ni bei gani? Kwa hiyo kwa kuzireissue zile za zamani inatusaidia kuleta hiyo graph, yield curve. Na vile vile ni kwamba tulitaka tuendeleze soko letu la pili ambao ni secondary market kwa kureissue bondi ile, maanake unaiongeza stock. Kwa mfano bondi hiyo iliyouzwa 2020, bondi ya miaka 25 labda ilikuwa katika auction ina thamani ya bilioni 140, lakini tukireissue tena 2024 tunaongeza tena figure katika ile ile 140, kwa tunaweza tukaongeza another 140, kwa hiyo itakuwa 280 in total. Na kwa kuongeza hivyo, maana yake tunaruhusu sasa investors wengi waweze kuwa owner au ili katika kundi moja, maana yake tunaongeza wateja kubadilisha bond katika secondary market, yani kuuza na kununua, na hiyo ndio ni kuendeleza secondary market, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutakuwa tunaendeleza soko na ni ile mzunguko kubwa yote ile tunaweza kuwa na uhakika wa kutoka wakati wake kuna wanunuzi, wauzaji na wanunuzi kubwa hizi government securities. Yani kwa unapoinvest katika miaka 25 haina maana umefungwa kwa miaka 25. Unaweza ukakaa miaka 2 ukauza, unaweza ukaitumia hiyo kama dhamana collateral katika commercial banks kwenda kukopa. Kwa hiyo hizo ndio sababu zenyewe sana. Sijui kama nimeeleweka vizuri au. Asante.
Asante kwa majibu hayo. Nitoe nafasi kwa ndugu Juma. Ndugu Juma, tafadhali kama una swali.
Hali zenu waheshimiwa. Ya kwanza niwashukuru kwa presentation nzuri.
Nilikuwa naomba tu ufafanuzi kidogo kwa mheshimiwa kutoka Benki Kuu. Tunazungumza sana neno diaspora, lakini ningeomba kupata maelezo kisheria zaidi, kwa sababu sisi kwenye diaspora tuna maneno tuliyozoea. Sisi wote tunajiita diaspora, lakini kwenye sheria nadhani tukisema diaspora wa Tanzania, wale wenzetu tulioukana uraia sidhani kama tunakwenda kwenye kundi hilo. Sasa ningeomba atupe ufafanuzi. Je, bondi za Benki Kuu zinauzwa kwa mtu yeyote kama zinavyouzwa corporate bondi za CRDB na mabenki mengine, au hizo ziko specific kwa Watanzania tu labda na makundi mengine? Kwa sababu last time nilihudhuria mkutano kama huu, akatuambia bondi za Benki Kuu zinauzwa kwa Watanzania nadhani na watu wa East Africa, na walikuwa kwenye mpango wa kuwauzia watu walioko kwenye nchi za SADC tu. Naomba utusaidie ufafanuzi hapo.
Majibu tafadhali kutoka BOT.
Asante moderator. Tunashukuru swali la Bwana Juma na yuko sahihi kwamba kama ilivyosema mwanzo hata na kamishna kwamba mpaka sasa 2014 tuliruhusu EAC residents na sio Watanzania, residents. Kwa hiyo hata mtu yoyote alikuwa Tanzania lakini kwa sheria zetu za immigration ambaye ni resident, basi yeye anaweza kushiriki. Lakini kufika mwaka 2022 kufuatia mabadiliko yetu ya Foreign Exchange Regulations 2022 ilijumuisha sasa ikaenda nje ya EAC na kuongeza SADC na Tanzanians diasporas au Tanzanians living in the diasporas. Kwa hiyo sheria inatambua kwa ni wale wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo suala la Utanzania kwa sasa bado liko pale pale. Kwa hiyo ilichompa advantage kwamba Tanzanian diaspora ni kwamba hata akiwa nje ya hizi EAC au SADC bado yeye ataweza kushiriki in government securities. Otherwise, kama sio Mtanzania ameukana, lakini anaishi katika nchi hizi ambazo ni EAC, SADC, basi yeye anaweza akashiriki as long like ni resident pale. Lakini vile vile katika kuboresha sheria zetu hizi na kuangalia capital liberalization yetu ya nchi, hayo ndio mambo ambayo serikali inajaribu kuangalia sasa ili tuweze kufungua milango au mipaka kwa dunia nzima. Asante.
Asante sana kwa majibu mazuri. Labda nitoe nafasi kwa ndugu Jiga kama una swali lolote. Jiga. Giga. Naona anajipanga, tuende kwa Judith Cosmas.
Okay, nimesikika hapo.
Okay, unasikika, tuendelee.
Okay, swali langu linarudi hapo hapo. Nashukuru kwa hii maelezo yaliyotolewa na BOT na mabenki. Lakini shida inakuwa kubwa kwa diaspora mpaka sasa ninavyoiona, ni hoja tunaitoa kwamba watu wana wasiwasi. Kwa hiyo tuna wasiwasi kwa ujumla. Kwa hiyo serikali kama serikali bado haijatoa uhakika kwa hawa watu ambao wana uraia ambao ni Watanzania lakini wana uraia wa nje. Kumekuwa na hiyo shida na watu wana pesa na pesa nyingi wanataka kuweka nyumbani, kama nchi nyingine kama Kenya ni mifano mizuri actually, watu wameweka hela nyingi ambao wako nje, na sisi tulio huku tunaona wivu kwa hilo, lakini Tanzania kama serikali haijawahakikishia Watanzania waliokuwa nje. Bado kuna hiyo shida, watu wana wasiwasi. Watu wa mabenki mnafanya hiyo move, lakini kwa nini serikali bado imekaa inabahatisha, inakuwa kama inabahatisha vile, ni kama vile tunajaribu kuchimba gesi sijui Mtwara sijui vitu kama hivyo, yaani kama kila siku mnaongea miaka 10 20. Sasa nyie watu wa mabenki sijui mnasaidiaje hilo kuisukuma serikali? Hiyo ndo swali langu.
Asante. Kuna majibu ya nyongeza ya hapo, labda Mheshimiwa Balozi, kama kuna chochote kwenye hilo.
Samahani, unaweza
Ndio. Mnanisikia?
Nakusikia.
Ndio. Naam, tuendelee. Dada Nuru, una lolote?
Mimi ninalo swali ndio. Tumeambiwa pale kwamba ukitaka kuregister unatakiwa uwe na vitu vinne nafikiri. Valid ID. Hii valid ID inaongelewa, imetolewa mfano driving license. Ni kweli kwamba driving license ya Uingereza itakuwa accepted kule kwenye kufanya registration au tunahitaji TZ passport au NIDA card?
Okay, tuna majibu hilo, aidha BOT au mabenki yoyote.
Moderator, tuna options pale tulisema sio lazima hiyo leseni ya udereva. Of course IDs tunazoangalia sisi ni za Tanzania, sio lazima leseni ya udereva, you can have NIDA cha mpiga kura, passport, zote hizo ni acceptable valid IDs. Sio lazima hiyo leseni ya udereva. Kama hauna you can use
Yeah. So what I'm saying, mimi ninayo UK driving license. I haven't got the rest. I'm just giving an example.
Haitakuwa accepted sababu it's not a valid ID. Tuna accept hizo za Tanzania. Asante.
Okay, swali langu la pili kama naruhusiwa kuuliza. Suppose tuna kampuni iko hapa Uingereza, imekuwa register hapa Tanzania, hapa Uingereza. Tunataka kuinvest kwenye T-bonds in Tanzania. Inabidi tufungue kampuni mpya kule ili tuweze kuoperate au inakuwaje? Na tukifungua kule kuna worry kwamba tutakuwa taxed twice huku na kule Tanzania. How do you assist us? How do you help us to move this forward?
Okay, no, asante kwa swali. Kwa nitarudia tena alichoelezea Fidelis, lakini rules of residence hazibadiliki ikiwa ni kampuni au ikiwa ni individuals na kwa mtu yoyote. Uwe resident wa either EAC, whether you're a company au an individual. Resident sio lazima uraia, maanake mimi naweza nika demonstrate nafanya kazi EAC au naishi EAC, naweza nika demonstrate hicho, naweza nika demonstrate nafanya kazi au naishi SADC, au kama ni kampuni iko incorporated SADC au ina operate SADC, alafu naweza nika demonstrate I'm a resident in Tanzania. Sio lazima niwe raia, ila I'm a resident in Tanzania. Yani mimi ni say I'm a resident, sio lazima niwe raia, resident na kampuni ambayo hiyo rules apply kwa yenyewe sina kampuni yangu ni resident, kwa hiyo automatic ongezea kama alivyoelezea Fidelis na commissioner, the government is working to opening up hiyo capital account to allow watu wote duniani kote. Kwa hiyo siku ikifika sheria imeruhusu watu wote duniani kote, maanake hizi rules of residence hazita apply tena. Kwa mimi na kampuni yangu iko UK, nataka kuinvest kwenye government bonds ambazo ziko Tanzania, nitakuwa na uwezo, lakini kwa sasa hivi the rules of residence zita apply. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni resident wa EAC, sio raia, resident wa EAC, resident wa SADC, resident wa Tanzania, hata kama sio raia wa hizo nchi, au kama ni Mtanzania lakini siishi Tanzania, ni Mtanzania kwa uraia lakini siishi Tanzania, nafanya kazi UK au naishi UK, lakini ni Tanzania citizen, naruhusiwa kuinvest. Ndio sheria inavyosema kwa sasa hivi. Asante.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Sasa nimkaribishe Judith akifuatiwa na Dr. Mela.
Hawa watakuwa labda wametufungia kwenye awamu hii ya kwanza, baadaye tutachukua mikono mingine michache kabla ya karibu Judith. Unanisikia Judith? Naam, twende kwa Dr. Mela.
Nashukuru. Asanteni jamani kwa kikao kizuri hiki na nashukuru sana watu wa BOT na Wizara ya Fedha. Sasa mimi nina maswali machache. Kwanza kabisa nimeelewa faida za uwekezaji, kwa hiyo na ambazo mmezungumza vizuri na mmeonyesha pia kwenye spreadsheet, lakini pengine mngefafanua zaidi kwenye risks haswa, obviously kwa sababu kwenye masuala ya uwekezaji wa hizi hati kama alivyozungumza hapo Bwana Fidelis, kuna masuala ya yield curves hapo, kuna inflation, kuna hizi nchi zinaweza zika default. Sasa labda ungetufafanulia kidogo zaidi. Hii unajua pia ulisema kwenye secondary market kuna soko hilo, je, liquidity yake ikoje? Unaweza ukauza kiasi gani labda? Alafu la pili, nilikuwa naangalia tu kwenye website yenu kwenye hizi bonds za miaka 2 na miaka 5, nimeona kama vile kumekuwa hakuna successful bidding. Sasa labda ungetufafanulia ni kwa sababu gani? Alafu la mwisho ni kwenye tuseme mwekezaji anatoka labda Uingereza anawekeza kiasi chake kule Tanzania. Obviously umesema unaweza ukawekeza kwa local currency, lakini je, akitaka sasa kurepatriate hizo funds, kwa sababu nafahamu sasa hivi kuna changamoto ya shortage ya forex, hilo likoje? Nashukuru sana.
Majibu tafadhali.
Asante Mr. Mtanda, na asante kwa swali la Dr. Mela. Tukianzia na risk kwanza, theoretically au duniani inajulikana government securities ambazo ni treasury bills on treasury bonds, these are risk-free instruments. Risk-free instruments kwa kuwa it is unlikely for the government to go bankrupt. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa kinachoangaliwa na stability ya nchi, political, economically na kadhalika. Na vile vile tunaangalia hata inflation ya nchi. Our target is between 3 to 5%, and currently we are at 3%. And you can see the coupons that are paid from these coupons, from these bonds are quite high. Ukilinganisha 15 year 15.95. Kwa the risk is quite low, or I would say insignificant. However, unasema kwamba kuna risk gani ya kurepatriate suppose umeinvest, kwa sababu kwenye government securities tuna invest kwa hela ya Kitanzania. Kwa hiyo hata kama ukija na pound sterling, that means you have to convert into shilling and then invest. Lakini looking at the trend of exchange rate, even if there's a depreciation, normally it is within a 1% per year. And also kama mwenzangu alivyosema ni kwamba you are not tied up for the entire period of the investment. You can still sell it in between, you can use it as a collateral. Kwa hiyo ni kitu ambacho wewe as investor also you have an obligation kuangalia kwa wakati uliopo kwamba vipi bado inalipa, kwa sababu it might be paying today 15.95, lakini kesho akatokea Equity Bank, CRDB, Stanbic akaofa kitu which is higher than that. Kwa na wewe utaangalia, do I need to continue holding this? Lakini given the environment na historia ya dunia ilivyo, hizi ndio asset pekee ambazo tunaweza tukasema risk free, na tunajua kwamba risk is compensated by the interest. Kwa hiyo whenever you see the higher the interest rate, definitely because they are awarding you because the appetite of that paying. Kwa hiyo hiyo ndio za kuangalia mifano nchi zimeweza default, ni mfano ilitokea na simply because the money were they were intended to be used for. Kwa hiyo ile return au productivity katika economy haikuwepo, na hivyo nchi ikaingia kwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeona Zimbabwe mambo kama haya yametokea, lakini ukicompare na nchi duniani it will be zero, less than 1% of the risk. Kwa hiyo these are the, I would say, ndio sehemu salama zaidi, safe haven ambayo wewe unaweza kuwekeza bila kuwa na mashaka kama hayo. Asante, sijui kama nimeacha swali lingine.
Nadhani kuna swali kuhusiana na hizi bonds za mwaka 2 year and 5 year zimekuwa hazina successful bidding, la kwanza. La pili, mimi hata sasa hivi ni mwekezaji. Sasa shida nayopata ni kupata forex zinakuwa ni shida. Kwa yaani kwamba unajua unasema exchange rate imekuwa fairly stable, shida hazipatikani forex sasa.
Okay. Swala la exchange rate, I mean the forex ni tatizo la dunia nzima sasa hivi na limeanza way back toka huko tulivyoanza na COVID and also the inflation ambayo zinaendelea kwa nchi zilizoendelea kama hizo mlizopo, the UK, the US in particular, ambako kama ni sahihi kweli wanaona kwamba inflation yao ni kubwa, imepanda, na the only way to curb inflation is to increase interest rate, na effect ya kuongeza interest rate kwenye zile nchi zao ni kwamba zinafanya investment katika uchumi wao uwe attractive. And what happened, kwa kuwa Marekani ilikuwa inazidi kuongeza interest rate, ilichofanya ni dunia nzima sasa, including ourselves, investment yetu nayo tunaisimamia sisi as Benki Kuu, unajaribu kuangalia wapi ambao kunalipa zaidi. That means you dump everything else, Australian dollar that we are investing, unapunguza katika portfolio hiyo, Chinese yuan unapunguza, GBP probably unapunguza, unaenda kununua dola. Kwa demand for dollar ikaongezeka sana, so everywhere else in the world, and that was what ikatupeleka kwenye scarcity ya liquidity ya dola duniani kwa ujumla. Na ukiangalia kwa ujumla wake East Africa, sisi ndio kidogo tu kwa afadhali. Wenzetu Kenya uliona hali yao ilivyokuwa mbaya mpaka hii February ilivyokuja, and simply because walivyokuwa successful kwenye ile issuing ya Eurobond ambayo walikuwa wanakuja ku bond yao ya mwanzo walio ya 10 year ilikuwa inakuja kumature this June. Kwa hiyo there was a risk of defaulting kwa sababu ya kuwa kwamba ile scarcity ya dola, lakini baada ya kuweza kureissue ile Eurobond, confidence kwenye market ikaja, na ndio maana kwamba sasa shilingi yao imeanza kuwa strong again as of from February this year. Kwa hiyo supply so far ipo, na kwa mfano tu Benki Kuu from January up to end of April tumeuza around 180 million to support the market. And the Bank of Tanzania, the market, everyone obligated line
I think you're breaking up.
anataka kusecure sasa hivi. Kwa hiyo hiyo also inaongeza pressure, na kwenye hilo lazima ujue kuna speculative vile vile issues, kwamba kila mtu anapoona kwamba kuna changamoto, basi kila mtu anaona it's safer to secure that way. Kwa hiyo dollar supply ipo, I wouldn't say to that extent ambayo ilikuwa in a normal environment, lakini dola ipo. It might take you a bit of time kukusanya, lakini na hata intervention inatakiwa uangalie reason and economic, not only to protect your considered as you protecting your currency. And since hii sio hakuna authority ya just shillings, and we are eroding our own reserve. Nchi kama nchi tutaingia kwenye matatizo makubwa because hata wale lenders to the country wataanza kuogopa kwa sababu wanaona financial yako discipline also is poor. Asante.
Moderator, sorry kama naweza kusupplement kidogo kwenye jibu la Fidelis.
Okay, tuendelee.
Naitwa Lameck Kakulu, pia ni mwenzake Fidelis hapa Benki Kuu.
Napenda tu kidogo na mimi kuongeza kwenye swali la ndugu Neema, Meena, sorry, kuhusu riski ambazo zinatokana na uwekezaji kwenye dhamana za serikali. Amezielezea vizuri Fidelis. Worry kubwa iko kwenye upande wa inflation, lakini kama tunavyojua inflation imekuwa relatively stable, na ukiangalia level za yield ambazo kama zilivyowasilishwa hapo na Musa, utaona kwenye on real terms yield ziko positive ukicompare na nchi nyingi. Kwa hiyo kuna differential hapo kama ya ukiangalia kwa mfano 25 years katika coupon ya 15.9, inflation iliko huko around 3 point something. Kwa hiyo bado kuna return kwa kweli ambayo ni substantial. Na kingine ambacho ni muhimu sana kuconsider when you are deciding whether to invest in these securities ni aspect ya tax, withholding tax kwenye hizi instruments. Utaona kuanzia tenure ya 5 years mpaka 25 years ziko exempt. I mean, coupon ambayo unaipata kutokana na uwekezaji iko exempted. Treasury bills na bondi ya miaka 2 ndo zina withholding tax. Ukiangalia wenzetu majirani hapa kwenye region, wao bado wana tax kwenye hizi instruments. Lakini pia consideration nyingine ni ya credit, I mean kwa maana ya kudefault. Ukiangalia credit rating yetu ilipo sasa hivi, alielezea vizuri commissioner pale, kwa kweli tuko kwenye imetoka vizuri both Fitch na Moody's kama ambavyo mnaona, lakini pia deni la nchi yetu bado liko, ukiangalia kwa vigezo vyote liko sustainable. Na niongelee hiyo issue ya forex, I mean liquidity kwenye secondary market na worry ya ku repatriate. Ni kweli kumekuwa na tatizo la forex kwa muda na sababu zote ambazo tunazijua na ni kwa mataifa mengi, lakini there are quite a number of measures ambazo zinachukuliwa both za kisera na structural measures. Kwenye upande wa monetary policy, central bank kama ambavyo tunaona inajaribu ku take measures za kutighten interest rates zimekuwa zikipanda ili kuweza ku overcome hiyo challenge, lakini kuna measures za muda mfupi ambazo zinafanywa na central bank kuhakikisha kwamba kunakuwa na liquidity kwenye market, lakini kuna measures za medium na long term ambazo zinafanywa na across government departments kuboost hasa export na measures za kuhakikisha kwamba tunapunguza import kwa kiwango kikubwa kupitia import substitution ambazo zinaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo la muda, lime overhang kwa sababu ya import bills kuwa juu, prices za commodities kwenda juu, monetary policy kwenye mataifa yaliyoendelea kuwa juu na hivyo kudrive liquidity ya dola hasa Marekani. Marekani katika interest rate yao ya Fed, Federal Reserve at 5.5% wamedry liquidity sana globally, especially kwenye developing countries na emerging markets. Kwa hiyo there are quite a number of measures being taken plus zile ambazo ni za fiscal ambazo zinachukuliwa na serikali, lakini pia kupitia IMF na World Bank ili kuhakikisha kwamba liquidity ya forex ina improve. And ukiangalia katika hali ilivyo so far, katika level ya reserve ambayo foreign exchange reserve ambayo nchi inayo is still adequate to cover around 4.2 months of imports ambayo is well above the statutory target ya 4%. Ukicompare, we like to compare with our neighbors ambayo imekuwa below 4% for quite some times. Kwa hiyo challenges zipo, tunazi acknowledge na tunaziona, lakini hatua zinaendelea kuchukuliwa. Asante moderator.
Asante sana kwa nyongeza.
Moderator, niomba niongeze kidogo.
Naam.
Yeah.